Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana au ya kujuzana yale ambayo yanazidi kuendelea ndani na nje ya Tanzania. Sasa tukiangazia katika masuala mazima ya kimichezo na burudani kuelekea usajili wa dirisha dogo la usajili kwenye vilabu vyetu vya NBC Premier League Special, Simba, Young Africans na Azam FC, vilabu vikubwa vikubwa, tukiangazia moja ya usajili ambao wanaenda kuufanya au usajili ambao tayari umekamilika katika vikosi vyote viwili, na leo nakuletea moja ya usajili ambao tayari umekamilika katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Moja ya usajili babu kubwa kabisa ambao tayari umekamilika katika viunga vya wananchi Young Africans, kama nilivyokuwa nikiripoti hapo awali, kama nilivyokuwa nikiripoti hapo mwanzo, usajili wa kwanza kabisa ni wa Chavi Onoya, mchezaji ambaye ana umri wa miaka 21, raia wa DRC ya Congo. Chavi Onoya ambaye anakipiga katika kikosi cha AC Maniema. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia au kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika ni kwamba tayari klabu ya Young Africans kutoka Dar es Salaam imekamilisha usajili wa Chavi Onoya ambaye ana umri wa miaka 21. Mchezaji huyu ambaye amesaini mkataba wa miaka mitatu na mchezaji huyu atakuja kuungana na kikosi cha wananchi katika dirisha dogo la usajili. Chavi Onoya ambaye anakipiga katika kikosi cha AC Maniema ambaye alikuwa na wawinda na kikosi cha wananchi Young Africans tangu dirisha dogo la I mean, tangu dirisha kubwa la usajili, yani dirisha la kiangazi, mambo hayakwenda vizuri, mambo hayakwenda poa, makubaliano ya pande zote mbili hayakwenda vizuri kweli kweli, hayakwenda poa. Na kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba tayari klabu hiyo ya Young Africans kutoka jijini Dar es Salaam imekamilisha usajili wa mwamba huyo ambaye ana umri wa miaka 21 ambaye alizaliwa mwaka 2003 tayari kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea dirisha dogo la usajili, ikiwa ni pendekezo kubwa kabisa la Said Ramovic, kocha mpya wa Young Africans, kuhakikisha mwamba huyo anatua katika viunga vya wananchi, anakuja kuongeza nguvu katika eneo la katikati ya eneo, yani eneo la kiungo, kuja kusaidizana na Dr. Khalid Aucho. Pengine huyu anaweza akawa mbadala wake na Dr. Khalid Aucho, au sio bwana? Chavi Onoya kama nilivyokuwa nikiripoti juu ya kujiunga na kikosi cha wananchi katika dirisha dogo la usajili. Hatimaye dili imekuwa done deal na muda wote kuanzia hivi sasa mchezaji huyo usajili wake utawekwa wazi juu ya kujiunga na kikosi cha wananchi. Lakini pia moja hesabu nyingine ni kwamba hesabu ya Young Africans kwa Lameck Lawi kwenye dirisha dogo la usajili mbioni kukamilika, au sio bwana? Kwamba uongozi wa Young Africans upo mbioni au hatua za mwisho kabisa kukamilisha usajili wa Lameck Lawi, beki wa Coastal Union, baada ya safu yao ya ulinzi kupitia wakati mgumu kwenye ligi kuu msimu huu 2024-25, ambapo katika michezo 10 imeruhusu magoli 4 baada ya kufungwa bao 1-0 na Azam FC na bao 3-1 dhidi ya Tabora United. Hali hii iliyowashtua viongozi wa Young Africans na kuanza mazungumzo ya haraka na viongozi wa Young Africans na viongozi wa Coastal Union ili kuinasa au kuhakikisha wananasa saini yake kwenye dirisha dogo la usajili. Ikumbukwe katika dirisha kubwa la usajili kabla ya ligi kuu kuanza, mabosi wa Young Africans walishaanza mazungumzo, lakini Simba iliwazidi ujanja ujanja Young Africans kabla ya viongozi wa Coastal Union kutofuatilia kutofuatiliana na dili la mchezaji huyo, ambapo Simba Sport Club ilitangaza milioni 200 kuweza kunasa saini ya Lameck Lawi, lakini ikashindikana baada ya Lawi kupata dili lingine kutoka Kaya Genk ya Ubelgiji, ambapo pia aliferi kwenye majaribio. Kwa sasa viongozi wa Young Africans wapo kwenye hatua ya mwisho kabisa, hatua nzuri kuhakikisha wanakamilisha usajili au kumalizana na Coastal Union, huku ukiwa Huku ukiwa imetangaza milioni 300, Young Africans ukiwa imetangaza milioni 300 kumng'oa Lawi katika kikosi cha Coastal Union. Lakini pia Young Africans wamekuwa na mahusiano mazuri na Coastal Union msimu wa 2020-21 ambapo walimsajili Bakari Nondo Mwamnyeto hadi Bakari Nondo Mwamnyeto, hali ambayo ilipelekea dili la Lameck Lawi kuwa rahisi kwao msimu huu au msimu ujao. Ni kwamba mazungumzo ya Coastal Union ilikuwa msimu wa pili kutoka kuruhusu magoli mengi ambapo waliruhusu magoli 19 pekee kwenye michezo 30 huku safu yao ya ulinzi iking'oa na Lameck Lawi na Fel Mulumba. Young Africans wapo hatua za mwisho kabisa kuna saini ya mchezaji. Ikumbuke kwamba Young Africans imewahi kuwapa Coastal Union Simon Msuva, I mean Simon Yusuf na Costafo Simon na Yusuf Athumani na Crispin Ngushi. Hivyo usajili wa beki huyo kitasa Lameck Lawi raia wa Tanzania ni swala la muda tu na tu baada ya dili kukamilika katika dirisha dogo la usajili, mwamba huyo atajiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Pengine ungependa kuona akicheza na nani nje ya uwanja au ndani ya uwanja? Ibrahim Bacca, lakini pia Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Unatamani vipi au unatamani akutane na nani? Huo ndio usajili babu kubwa, na pengine Young Africans wameweka wazi kwamba mazungumzo yanaendelea vizuri mpaka hivi sasa, na pengine wategemee matokeo mazuri kutoka kwa Coastal Union, na muda wote kuanzia hivi sasa mwamba huyo atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kuelekea dirisha dogo la usajili. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu.